Mtazamaji, tuendelee na msururu wa taarifa zetu. Pachangwa na raha kwa sababu sasa tunajitosa ndani ya Vimbwanga.
Na katika vimbwanga vya wiki hii ni kwamba mbunge Babu Owino anasema hesabu za kura za urais zitatangazwa wakiwa Ikuluni.
Kunani?
Je, ana ubavu?
Na kwingineko, spika wa zamani Justin Muturi anasema kuwa ikiwa si yeye atapeperusha bendera ya muungano wa upinzani, basi turufu yake amemwekea Kalonzo Musyoka.
Na mwisho kabisa kuna hii pambio ya seneta wa Nyandarua John Methu.
Ya Kamau.
Paul Nabiswa anashuka akigonga ngoma ya vimbwanga.
Anatufungulia vimbwanga Nabii William Ruto kwa wimbo wa ibada yasije tupata mashaka. Kisha tuingie Kisii. Jeshi la Linda Mwananchi lilikuwa huko na linasema nafasi ya Ikulu watailinda.
2027 hatutangoja kura zihesabiwe. 2027 tukishapiga kura tutaenda State House. Tutangoja kura itangazwe huko. Tutangoja kura itangazwe State House. Wangapi wanakubaliana na hiyo maneno?
Du, namna za ovyo aisee. Basi tushuke Bungoma. Sifuna alifika na kutifua vumbi, ila tuanze taratibu. Komando George Natembeya yuasemaje?
Na mambo ya kuitiwa kiti, atuwe kuja hapo kuwe prime minister, kuja kuwe speaker, sisi tumekataa. Mimi niliwaambia kwamba hii mambo hii cheo ya Wetangula hii ni vitu fake. Hii kitu ya Mudavadi ni kitu fake. Hao pia kwa serikali wanaomba tu maendeleo vile wengine wanaomba maendeleo.
Na Wetangula mwenyewe akiulizwa yuasemaje vile?
Mungu ni nani? Mungu ndiye anajua kuchagua viongozi.
Endelea Askofu Weta.
Mungu hachoki, Mungu hasahau.
Nani? Mungu wangu, mimi ni nani?
Ila rafiki yako Duale hana imani na rais mstaafu Uhuru Kenyatta.
Mimi namwambia Uhuru, rafiki yangu, wacha wivu, wacha wivu. Ile kazi ulishindwa, ile kazi ulishindwa ndio William Ruto ameifanya kwa miaka 4.
Tunashukuru sana.
Hii vuta nikuvute pia imo katika kambi ya muungano wa upinzani. Justin Muturi ana mgombea wake, lakini Karua anasema atulize majembe.
Hatujafika hapo kusema ni nani na hatuwezi fika mwaka huu. Kuna haraka. Mwai Kibaki alitangazwa kuwa single presidential candidate tarehe 14 mwezi wa 10 22, uchaguzi ukiwa December 27. Ilikuwa kati ya kutangazwa na uchaguzi miezi 2 na siku 13. Nyinyi msikimbize sisi ati tutangaze mtu saa hii.
Tuacheni hii mambo ya ati we are playing some cards very close to our chest. Which chest? Kama sio mimi, kati ya hao wote tumesema mimi nitamsupport, nitamuunga mkono ndugu yangu Dr. Stephen Kalonzo Musyoka kuwa mgombea uchaguzi wa kiti cha urais ya upinzani.
Hatujafanya the rules, the structures for announcing. So if anybody is saying they are announcing, it is not for the united opposition, it's for them only.
Turejee mazishini Bungoma. Seneta Sifuna alimpa kisomo tajiri wa imani Didmus Barasa.
Haiwezekani Didmus, munaenda kule bunge munapitisha miswada ambaye inanyanyasa wananchi, alafu wewe Friday unaingia KCB branch Bungoma wanakupatia mia mia, ati unangoja Sifuna akiongea, ati unaenda kupangisha watu laini hapo, alafu unaenda kusema kwa mitandao ati watu wamekataa Sifuna. Kwa sababu leo tunakujua wewe, wewe ndio utakuwa wa mwisho kutoka kwa hii matanga.
Watu watarajie nini sasa?
Didmus ndiye atafunga hii matanga, na tumesema tunajua ile pesa mlipewa, ile pesa mlipewa leo msichukue 200, alipewa 500 500 yenu.
Kama mnakuja kunipiga basi niwache microphone niende nyumbani. Ama maana gani? Basi wacha niende nyumbani basi.
Kitu gani kitatutenga na huyu kama wetu?
Kitu gani kitatutenga na huyu kama wetu?
Ni pesa.
Ni mushere.
Haya basi, Seneta Yohana Methu, tumalizie kwa pambio ya Ol Kalou kwa hisani ya DCP.
Ni kodoro. Ni mugithi. Ni tugasi.
Paul Nabiswa, NTV.
Ni Kasongo.